Family and friends of Diblo Kaberia, may he rest in peace.
Bwana asifiwe. Naitwa Kathy, administrator radio side and programming. Na kile nitasema ni tumshukuru Mungu kwa hiyo miaka tulikuwa na Diblo. And let us keep his memory and we cherish his memory. Poleni to the family. Tafadhali.
God is good all the time. Kwa majina naitwa Matthew Zotomax. Mimi ni colleague wa Diblo, na nikiongezea tu kitu kidogo tu, kuna group ilikuwa hapa wakasema walikuwa teammates wa Diblo. The group have reminded me how I first met Diblo. I think tulicheza na wao mahali inaitwa Lare, hiyo team, na tuliwafunga sana, na from hapo ndio mimi urafiki yangu na Diblo ilianzia. Asanteni sana kwa familia, jamaa na marafiki, poleni sana.
God is good all the time. Naitwa Mzee Toldo. Nimekuwa nikifanya kazi na Diblo. Nilikuwa nashangaa ni boss wangu, nashindwa ananikata aje kabla sijaongelelea Diblo jamani. Mimi Diblo sikumjua, tukujuliana pale Radio Jambo. Diblo nilimjua kabla ya Radio Jambo. Kama vile nimesikia alikuwa anacheza bola hapa Kangeta. Alinikuta Majengo. Mimi ni mtu wa Majengo, nimezaliwa Majengo. Akaja pale tukimuita Kabe. Pale kuna jamii ya Wameru sana pale. Na hiyo wakati tulikuwa tunashangaa kama Meru anaweza cheza ball. So nilipoona kuna Meru anacheza ball, nikawa nataka kujua zaidi. Ndio akaniambia ametokea Mombasa, kuna ndugu yake anakuaga kule. Na akaja kidogo kidogo akacoach team ilikuwa inaitwa Nyambene. Kisha baadaye tukawa tunakutana kutana pale, ndio opportunity ya Radio Jambo ikaja. Huyu Diblo mimi ndio nilimfanyisha audition kwa mzee mmoja anaitwa Bruce Odhiambo, alienda, Mungu ailaze roho yake pema peponi, alitupatia chance ya kufanya hiyo kazi. Audition, yeye alikuja akafanya audition tofauti na watu wengine wote. Wengine wale wote tulikuwa tunawasikiza walikuwa wanasoma habari, mwingine atakuja asome news, mwingine awe kama presenter, lakini Diblo alitangaza mpira na yeye ndiye alifanya kitu ya kipekee peke yake, mechi kati ya Villarreal na Barcelona. Ndio nikamuuliza inakuwaje, hii ni game ngumu sana La Liga, ilikuwa ina umaarufu sana. Ndio akaniambia shabiki sugu sana wa Barcelona. Hivyo ndio baadaye alipofanya hizo audition, si tulitangulia tukaenda Radio Jambo, hiyo ni 208 July, mwezi huu mmoja tukakaa, tukaanza August. Diblo akaja Septemba wakiwa na ndugu yake Arocho, na sijui kama Arocho hizo siku walikuwa wanateseka, manake sisi pale tumekuwa hatujateseka. Ukiniangalia utaona mimi niko sawa, tuko sawa mpaka saizi. Diblo mechi yake ya mwisho tumetangaza kati ya Burnley na timu ya Arsenali, na kama vile umeambiwa hapa na boss, Diblo hajawahi kuwa mnyonge. Kukiwa na shida yoyote alikuwa anakuja ananiambia, Toldo, hapa hivi vile tunalipwa tunafaa kuongezwa, tufanye aje? Anaambia twende kwa boss. Tunapiga simu na yeye hajawahi tunyima chance ya kuongea na sisi. Tunaenda tunasikizana and we are happy. That's why kama vile umesikia amesomesha watoto. Diblo nasikitika sana, alikuwa amejenga na hata hakuweza kuingia hiyo nyumba. Sio wengi, wengine hata hatujajenga, lakini Diblo alikuwa amemaliza nyumba na alikuwa ameniambia tutakuja kuifungua Kangeta. Diblo tumebonga bonga naye na ilifika mahali ni kama alikuwa anaona safari yake ni kama inakaribia.
Disemba hapa hivi, pole MC, nimechukua muda kidogo, kama vile uliambiwa, sisi ni watangazaji, kazi yetu ni kuongea, na ni vile tu tuko kwa mazishi, ungenilipa kwa kuongea, kwa sababu si ulipwa. So Diblo pale Disemba alianza kunitumia sign kitambo, akaniambia, "Toldo, mimi next year mimi sioni kama nitafanya kazi ya kutangaza tena." Kamuuliza, "Unaongeaje? Unaenda wapi?" Akacheka tu. Siku hiyo alikuwa mzima mzima afya. Tukaja Februari hapo Januari tulitembelea seneta mtarajiwa, simama tafadhali, anaitwa Woodboy pale Nanyuki. Huyo tunataka tumpe kura ya seneta. Tukiwa pale akarudia yale maneno. Alikuwa hasikii poa hiyo wakati, ndio blood clot ilikuwa inamsumbua. Akataka kwenda usiku, nikamwambia huwezi enda. Asubuhi akaniambia, "Toldo, na ule msichana wangu ndio nasikitikia sana, kwa sababu hii ugonjwa yangu afadhali ningekuwa malaria, hii ugonjwa sioni kama nitatoboa." So ikaja hivyo. Juzi ndio nilikuwa najua alimaanisha nini. Tarehe 10 sikukuwa kazini, kulikuwa na mechi kati ya Barcelona na Real Madrid. Sio kawaida tukitangaza hiyo ball, ilifika mahali mashini zote zikazima, redio ikanyamaza. Tulipata shida kwa boss kidogo, kumbe Diblo alikuwa anatuambia kwa heri. Kutoka hapo alirudi tu Monday, tukatangaza game ya mwisho kati ya Arsenal na Burnley, na hapo ndio sauti yake ya mwisho ya Diblo ilikuwa hewani. Otherwise tutamiss sana sauti yake, tutaimiss sana, na ningeomba tu kwa dakika moja tumsindikize Diblo kwa makofi tu ya dakika moja continuous. Thank you. Mhakik, lala salama, tutakutana tena baadaye.
Thank you.
Asante sana Radio Africa. Tukiwa hapo hivyo, ningeomba watoto wa Diblo waweze kujoin pale, tupige ile picha ya nipe hiyo anthem ya Barcelona. Watoto wabaki pale, Radio Africa warudi. Naomba Frenda Rocho atukupiga picha ya watangazaji na watoto tafadhali.